Sababu siku ile mimi nilikwambia, kwa sababu kama mambo yanaweza kukaa sawa tuendelee, lakini kama kaamua kuamua hivyo, ina maana kwamba hajataka kunisikiliza.
So uko tayari kusaini contract, termination contract yako Jumatatu?
Kwani meneja, haiwezekani nani kuzungumza ikanani ikakaa sawa?
Nafikiri Anjela is too late kwa sababu
Mazungumzo haya yanaendelea. Huyo ni Anjela na meneja wake wa Konde Gang, msimamizi wa kazi zake za kimuziki pale kwa mtu mzima Harmonize. Japo Anjela ni kama anasikika hajawa tayari kutoka kwenye Konde Gang. Karibu, ni mimi msanuaji wako Kijukuu wa Bushingwa. Endelea kusubscribe na kushare katika chaneli yetu HD Television. Hebu tuendelee kusikiliza mazungumzo yao yalikuwaje ya kuhusu uvunjaji wa mkataba. Karibu.
Na ni kwa nini amemind eh?
kwa hiyo wewe ni mawili. Kwa hiyo mwanasheria anaandaa termination contract kama mkataba unavyosema, tukitaka ku terminate contract ufanyaji kazi na wewe, tunatakiwa tukupe kwa maandishi. Kwa hiyo mwanasheria anaandaa termination contract Jumatatu hapa utapitia termination contract. Kama kuna vitu hujaridhishwa navyo utasema viwekwe kwenye huo mkataba, na kama mkataba huo utakuwa uko sahihi, unatakiwa saini uchukue. Na mkataba unavyosema, naomba nikupitishe kwenye mkataba kidogo
Ndio,
ili uelewe. Mkataba unasema endapo management ikitaka kuvunja mkataba na wewe, kwa kuvunja mkataba inatakiwa ikulipe milioni 10
ndio, ndio.
ya kuvunja mkataba, lakini hapo hapo una digital platforms zako ambazo at least zilikuwa zinaingiza hela kwa kiasi chake ukilinganisha na wasanii wengine. Kwa at least kuna muda ulikuwa unaingiza hadi dola 800, dola 1, hiyo milioni 2 na kitu. Ili uendelee kuwa nazo digital zako mwenyewe, kununua hakimiliki digital platform zako zote, ili uendelee kuwa nazo wewe kwa 100%, unatakiwa ulipe kampuni bilioni 1 kununua hizo digital platforms.
Mm,
Na cha pili, wakati huo huo ukishakuwa na hizo digital platforms, kampuni bado itaendelea kunufaika kupata 55% ya mapato kupitia digital kwenye zile kazi ambazo umezifanya Konde Gang ndani, ukiwa ndani ya Konde Gang. Kwa hiyo hata ukiwa nje kupitia zile kazi ulizofanya ndani ya Konde Gang, kampuni bado itaendelea kunufaika nazo. Sasa kwa kuliepusha hili na wewe kulipa hela ili upate digital zako, kutoa sijui 55%, kampuni haitaki kufikia huko kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo itaendelea kukuingizia wewe hela.
ndio.
Kama ulikuwa unapata dola 800, ile dola 800 mwanzoni ilikuwa inagawanywa kwa kampuni na wewe, it means that ile dola 800 sasa hivi itakuwa inakuja kwako wewe yote.
Mm,
Kampuni haitachukua shilingi 10 nyekundu, itakuachia digital zako bila kukuchaji shilingi 10 nyekundu.
mm,
Lakini kampuni itakuachia hivyo vitu kwa makubaliano, hadi kampuni haitoweza kulipa hiyo milioni 10. The same to Killy na Cheed, Jumatatu wana sign contract, sababu na wao walienda BASATA kudai walitaka milioni 10 kwa kuto kujua mkataba unasemaje.
ndio.
Wameenda BASATA, mwisho wa siku umepitia mkataba na wanasheria kwa pamoja, mkataba umewaeleza vizuri na wamekubali kuchukua digital platform zao bila kulipa milioni 10, kwa sababu digital ndio ambazo zitaendelea kuendesha maisha.
Mm,
Na sisi as a management tumekubali kuwapa digital bure bila kulipia shilingi 10 nyekundu.
mm,
The same to wewe, tutakupa digital zako platforms. Kama utaendelea kufanya kazi na Ziki, utafanya nao kazi Ziki, utatumia email, password zako za digital platform zako, utawatumia benki statement yako, mwisho wa mwezi hela wanakuingizia yote wewe mwenyewe.
mm.
Kwa hiyo huo ndo uamuzi ambao umefikiwa na management kufanya kazi na Anjela. Labda nikusikilize na wewe.
Kwani meneja tatizo lake nini? Amemind jinsi nilivyosema?
Hapana, Hajamind ulivyosema, kwa sababu wewe umeeleza feelings zako, sio ulichokisema. No, ni kutokana tu na mwenendo wa ufanyaji kazi, basi hakuna kitu kingine. Na mkataba wetu pale unaeleza, hata ukiupitia mkataba wewe kwenye mwenendo wa kufanya kazi, msanii anatakiwa uwasilishe album, msanii anatakiwa uwasilishe EP ili kampuni iweze kusambaza, lakini umeshindwa kudeliver hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kulingana na hivyo, hapo inakuwa ume break contract mwenyewe, yaani wewe mwenyewe ndio umeuvunja mkataba.
Sawa meneja.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo wewe unasemaje? Wewe niambie nini unachofikiria. Nimekupigia mimi simu, una uhuru wa kuniambia mimi chochote.
Hamna meneja, sawa kama ishafikia huko. Tu. Nakuwa hata kama nikimwomba sasa tuongee naye hatotaka tena. Kwa sababu siku ile mimi nilikwambia, kwa sababu kama mambo yanaweza kukaa sawa tuendelee, lakini kama kaamua kuamua hivyo ina maana kwamba hajataka kunisikiliza.
So uko tayari kusaini contract, termination contract yako Jumatatu?
Kwani meneja, haiwezekani nani kuzungumza ikanani ikakaa sawa?
Nafikiri Anjela is too late kwa sababu ungekuwa umefanya jitihada kutafuta uongozi hasa